I worship you from the depth of my heart. Receive all the glory. Receive all the worship. You are God alone. You never change. You never end. Whatever the enemy intended for evil, you turn it for good. You will turn it for good. You will turn it for good. You are the mighty God. You are an awesome God. You are glorious in power. You majestic in power. You are God alone. We worship you, Lord. We praise you, Master. We praise you, King of Glory. Thank you, Jehovah God. Thank you, Holy Lamb of God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in us. Have your way in me. Have your way in our work. In our way, I pray according to your word. The steps of the righteous order of the Lord. Order our steps, I pray this day. Order our step this month. Order our step this month. Order our step this month, I pray. In the name of Jesus, I pray none will stumble. None of us, Lord God Almighty, shall be weak. I declare this month we shall be strong all out. None of us will become a casualty of the enemy. None of us shall mourn. None of us shall be weakly. I pray for the strength of God. I pray for grace of God Almighty to rise above challenges. Grace to navigate the storms of the weak in Jesus' name. Grace to rise. Every mountain of God shall become plain this month. Every mountain this week shall become plain. In the mighty name of Jesus, we address every scheme of the enemy. None will materialize. We clear every day of the week shall be greater, shall bring joy and gladness, shall bring great victory. We command every door that is open for this day and for this week to swing open in Jesus' mighty name. I decree and declare none of the scheme of the enemy shall materialize. We materialize every scheme, every evil agenda of the enemy. We command to come to nothing in the name of Jesus Christ. I decree and declare the perfect will of God over our lives shall stand in the mighty name of Jesus. Doors of greatness, doors of finance, doors that has been closed for long, I command them to swing open today. I call them to open up this February in the mighty name of Jesus Christ. Whatever power that has stood our way, I declare cannot stand another day. In the name of Jesus, we address every gate, we address every altar to crumble and give way, every wall to fall. In the mighty name of Jesus Christ, I clear way, I clear breakthrough, I clear victory, I clear ground lifting. In the name of Jesus, we give you glory, we give you honor, we give you praise, we give you honor. You are great King of glory. You never change, you never end. I pray for this child, Maker. I pray this child shall be great. I pray men and women from all over. They shall flock here for lunch hour. They shall flock here for focus. They shall flock here, Lord God Almighty, for good glory. All service, we open ways for them. In the mighty name of Jesus, we thank you, we give you glory. Receive all the honor. I worship you, Lord. You are God alone. You never change. Receive all the praise and I praise and share your word. Ask for revelation and anointing. The Lord shall come the power to transform lives. You shall do what you alone can do. Oh, Mashakalabalosa Kataya Naga. Yukubosi Atamandega. I pray none will be offended. But Lord, my word is season with grace. I thank you and I honor you. Receive all the praises. Receive all the honor. You always reveal the deep secrets. Lord, reveal the deep secrets for the glory and honor of your name. We worship you, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able.
To make all grace
Abound towards you, that I always
always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi. Amen. Amen. Hiyo itakuwa sehemu yako. Ningependa tuseme our verse, Joshua 1:8 NLT. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually.
Meditate on it day and night.
Turudie. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so that you to observe everything written on it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen.
Amen.
Tutaishika kabisa vile tu kwa tayari. Asante kwa kupatikana kwa Morning Glory. Wewe ni shujaa, unaenda mbali. Amen. Na kila wakati usikubali kulemewa, anzisha wiki yako strong, utakuwa na wiki ambayo ni ushindi mkubwa. Amen. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Angalia mahali pazuri, uketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents. Weke makofi yetu pamoja. Amen. Asante kwa baraka ya wazazi. Psalms 133. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like a precious ointment upon the hands of and that ran down upon the beards, even Aaron's beard, that went down to the skirt of his garments. Verse 3, and the dew as the dew of Hermon, and as the dew of that descends upon the mountain of Zion. For there the Lord commanded the blessing, even life forevermore. Ningependa pia tusome Daniel chapter 2 verse 5. Daniel chapter 2 verse 5. And King answered and said to Chaldeans, the thing is gone out of me. If you will not make known unto me the dream, even the interpretation, you shall be cut in pieces, and your houses shall be made a dunghill. Verse 10, and the Chaldeans answered and said to king, there is not a man upon the earth that can show the king's matter. Therefore, there is no king, lord, or ruler that has such a thing at any magician or astrologer or Chaldean. Verse 13. The decree went forth, and the wise men should be slain, and they saw Daniel and his fellows. You can underline that. They saw Daniel and his fellows to be slain. Verse 18. And they went, and they would desire mercies of God. Acha nianze verse 17. Daniel went to his house and made the thing known to Hananiah, Mishael, Azariah, his companion. You can also underline verse 17. Verse 18, and they would desire mercy for God of heaven concerning the secret, that Daniel and his fellow should not perish with the rest of the wise men of Babylon. Verse 19, there then was the secret revealed unto Daniel in a night vision. Then Daniel blessed the Lord God of heaven. Daniel answered and said, Blessed the name of the Lord God forevermore, forever and ever, for wisdom and and mighty are his, and he charges the time, and he changes the time and seasons. He removes kings and settles up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to them that know understanding. Them that know understanding. Verse 24, therefore Daniel went to the Arioch, who the king had ordained to destroy the wise men of Babylon. He went and said unto him, Destroy not the men of Babylon. Bring me before the king, and I will show him the interpretation. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
The commanded blessing. I want kuanzisha topic ambayo naita the commanded blessing. Na maandiko inaanza kutuambia kwamba tazama ni jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Hao ni wapendwa. Ni jambo nzuri ilioje wakati watu ambao wanaitanishwa na Bwana, wakati ambao watu wameokoka wanakaa pamoja na kwa umoja. Anasema inafananishwa na mafuta, ni kama mafuta mazuri kichwani, Yashukayo ndevuni za Haruni. Huyu ni priest. Anasema yashuka mpaka upindo wa mavazi yake, yani a kind of flow, yani anateremka. Ni jambo nzuri hiyo. Hiyo mafuta ni wakati wapendwa wamekaa pamoja, inafananishwa hivyo kwa umoja. Alafu anasema ni kama umande wa Hermoni ushukao mlimani wa Zayuni, maana hapo ndipo Bwana huamuru baraka, naam uzima hata milele. Wakati watu wamekaa pamoja, anasema ni kama umande unateremka kwa mlima, na anasema ni kama mafuta pia, anaifananisha, anatuonyesha jinsi baraka zinaonekana. Wajua, ukiweka kitu kama ni kitu kwa mlima, kama ni maji, unaona vile inateremka, hakuna vizuizi. Hata kama mlima itateremka tu, itafika chini. Kama ni mafuta pia na iko kwa kichwa, uhitaji kuyasukuma yaanguke, itateremka tu. Na hivyo tunaambiwa kuna baraka ambazo Bwana anawekea wale ambao ni wapendwa wakikaa pamoja na kwa umoja. Na hizo baraka zinaitwa the commanded blessing. Ni baraka ambazo zimeamrishwa, na kwa sababu zimeamrishwa hawang'ang'ani kuzipata, zinakuja kwa urahisi. Amen. Na hizo baraka ni nyingi, nitakuwa na kuonyesha zingine hapa ambazo ziko in the book of Daniel ama kitabu cha Danieli ambacho tumesoma kwamba maandiko inasema mkati mmoja mfalme akaota ndoto, na alipoota ndoto akaisahau, na akaita wale ambao ni watu ambao ni waganga ama wale ambao wanajua wanatumia nguvu za giza kuona ama kufunua mambo. Na akawaambia, nimeota ndoto na imenitoka, nataka mniambie hiyo ndoto na mnipe tafsiri yake. Na wale walipoitwa kama kawaida wakajua hii jambo itakuwa rahisi, sababu kama utasema ndoto tutakuwa na leakage na tutakuwa na ufunuo rahisi. Hata kama hatuna, tutakudanganya uongo ambao unafanana na utakubali. Lakini sasa mambo ni tofauti. Huyu mfalme hata ndoto yenyewe amesahau, na kwa hivyo wakawa hawana nafasi yoyote ya kupata ile tafsiri. Na maandiko inasema alipowaambia wamwambie ndoto, wakamwambia hili jambo no astrologer, no king, no lord has ever requested an astrologer, any magician to do such a thing. Hii jambo halijaulizwa mtu yeyote wa kiwango chochote cha kiroho upande wa giza akalifanya. Hakuna mfalme, hakuna bwana aliwahi uliza jambo kama hili. Kwa hivyo ile jambo umeuliza haliwezekani. Hao ni watu wanampea mfalme hiyo wanampea mfalme huo ushauri.
Na mfalme akawaambia hivi kwamba yeye kile anataka kujua ni tafsiri, na kama itawezekana, akawaambia watauliwa. Na kwa hivyo sababu aliona hakuna namna ingine, maandiko inasema wakamtafuta Danieli and his fellows, ili na wao pia wauliwe pamoja. Hawa ni watu ambao okay. Hawa ni watu ambao walikuwa wanasoma pamoja na Danieli. Ni watu ambao maandiko yanasema wakati ambao wengine waliitwa wafundishwe mambo ya Babylon, wale ambao walikuwa ni mateka walikuwa pamoja nao, na kwa hivyo walikuwa wanajua katikati, hata kama wao ni the wise men wako kwa ufalme, walikuwa wanajua kuna mwingine ambaye si mwenzao. Kuna wengine ambao walikuwa ni captives, walikuwa ni mateka ambao pia walikuwa pamoja wakifundishwa the literature of Babylon. Na kwa hivyo wakatumana wakasema hata Danieli na wale wenzake pia wakuje wauliwe. Lakini sikia, maandiko inasema hivi, Danieli alipopata ile nafasi aliuliza kwa nini mfalme ako na haraka? Ni wajua ni kwa nini? Sababu the king's business requires haste. Na akasema apewe nafasi. Na akaenda, maandiko yanasema 17, akamwendea Shadrach, Meshach, Abednego, his companion, na akawaelezea that they would desire mercy. Hiyo ni maombi. Hiyo ni maombi ya umoja ya watu ambao wako na umoja, kwamba tunahitaji rehema from God of heaven concerning this secret. And Daniel and his companions should not perish with the rest of the wise men, ili wasiangamie pamoja na wale ambao hawamchi Mungu. Watu ambao wanamjua Mungu, maandiko inasema katikati ya mambo mengi watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Huyo ni wewe. Nasema katikati ya mambo mazito hayaeleweki, katika giza kuu utakuwa hodari na utafanya mambo makuu. Hawa watu wanasema hili jambo haliwezekani. Kitu ya kwanza imeumbika in their mind, it is impossible. Nilikwambia one of the greatest barrier huwa inaumbika kwa akili zetu na inakuja in form of thoughts. Kabla mtu hajafikiria jambo kwamba linawezekana, akifikiria linawezekana, kutakuwa na njia, lakini akiona haliwezekani, hiyo njia amefunga tayari. Na kwa hivyo hata jambo lolote ukutana nalo usiseme hii haiwezekani, uliza how can it be done? Amen.
Amen.
Wakati hao wamesema hili jambo haliwezekani na hakuna mfalme yeyote, ni kweli wamesema hakuna mfalme alikuwa ameuliza, lakini kila jambo inakuja somehow unique na kila jambo inakuja na opportunity. Wakati wanasema haiwezekani, hakuna aliwaifanya, mwingine anasema why is the king in a hurry? Just give me time, it's a simple matter. In other words, kwa mwingine ni jambo, ni mlima ambao hawezi kukwea. Kwa mwingine anasema tunaweza tukafanya jambo. Na kwa hivyo Danieli akaendea wenzake akawaambia, hatutaangamia na wale ambao ni waovu. Na maandiko inasema that they would seek mercy before the Lord, na wakaomba. Hiyo ni maombi. Na maandiko inasema hivi kwamba then the secrets were revealed to Daniel in a night vision, si in a night dream. Wakati wanaomba na kukesha, Bwana acha nikuonyeshe. Bwana akamletea hiyo vision, ndio hiyo. Unajua vision huwa imeandikwa. Akaimuonyesha, akaiona. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaona hiyo ndoto vile mfalme ameiota kwa maono, si kwa ndoto. Hakuota yeye. Ule aliota ni mwingine, lakini huyu kupitia kwa maombi ako na uwezo wa kuascend in the realms of the spirit mpaka aishike hiyo wave na ione, sababu wameomba pamoja kwa moja with a common purpose, na wakiwa na imani moja kwamba we will not perish. Hawa si watu walikuwa wanaomba kama Mungu unataka, ni kama hatutapata nafasi, msaada wetu usipotoka kwako Bwana, sisi tutaangamia nao, na hatutaangamia kwa sababu tuko na future kubwa. Kwa hivyo wanaomba wapokee matokeo, hawaombi double minded, hawaombi wakiwa na option nyingine, na hawaombi, wanaomba na msimamo mmoja na imani moja. Na kwa hivyo maandiko nasema The secret was revealed to Daniel in a night vision. Wakati huo usiku ile siri ikafunuliwa kwa Danieli, na maandiko inaendelea kusema, and Daniel answered and blessed and said, "Blessed the name of the Lord." Libarikiwe jina la Bwana. Akajibu akisema, libarikiwe jina la Bwana Mungu forevermore, for the wisdom and mighty are his. Sikia, hekima na ukuu ni za Bwana. Na anasema he changes times and seasons, anabadilisha nyakati na majira. Nasema Bwana anabadilisha nyakati na majira, na huu mwaka akabadilishe nyakati zako na majira kwa wema wako. Wakati wengine wanaota ndoto hawaelewi, wakati wengine wanasema haiwezekani, mwingine ana uwezo wa kuitafsiri, mwingine ana uwezo wa kuiona kwa maono na kuitafsiri mia kwa mia, sababu Bwana mwenye uwezo, mwenye hekima, anajua jinsi ya kuinua mmoja kutoka mahali pa chini na kumwinua juu. Naomba huu mwaka Bwana na huu mwezi akakuinue juu zaidi, akakupe hekima ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akaielewa. Jambo ambalo hajaulizwa, sababu ya watu ambao wamekuwa na umoja, wamekaa pamoja na umoja na wameomba. Maandiko inasema maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii inafaa sana. Na kwa hivyo akalifunuliwa. Danieli anamshukuru Bwana akisema wisdom and might are his. Namba 2 anasema he changes times and season. Anasema he removes kings and sits up kings. Anaondosha wafalme na anaketisha wengine. Mungu mwenyewe ndiye anaondoa mmoja na anaweka mwingine. Na kwa hivyo hata kama kuna mambo mengine umeona yamekaa kama hayawezekani, mbele za Bwana inawezekana. Yaombe kwa bidii ukiwa unajua kwamba yule ambaye anainua mfalme na anaketisha, anaondoa wafalme na kuketisha wengine. Hata wewe akakuinua kutoka mahali pa chini na akuketisha mahali pa juu. Hata wewe akakutana na haja yako, hata haja yako, hata si ufalme, hata wewe sijasikia ukisema unataka the presidential seat yako, nafikiri ni kidogo, na Bwana akakutendea hata zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Anaendelea kusema hivi kwamba he removes king and sits kings. He gives wisdom to the wise. Wale ambao wako na hekima. Sikia. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wale ambao wanamcha Mungu, he gives them wisdom. Nimetafsiri kwa tafsiri yangu. Anasema he gives wisdom to the wise. Apei wale ambao ni wapumbavu, ni wale ambao ni wenye hekima, na wenye hekima ni wale ambao wanamcha Bwana, sababu kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Lakini pia hata wale ambao wana wakiomba kuna rumu yao, lakini hapa naangalia kwa context ndani, anasema kwamba he gives wisdom to the wise and knowledge to them that know understanding, na anawapea ufahamu wale ambao wanaelewa ama wanajua kufahamu. Si kama natafsiri vizuri. Na anasema he reveals deep secret. He reveals deep secret, deep, deep and secret things. He knows what is in darkness and the light dwells in him. Huyo ni Mungu wako. Anafunua siri za ndani zaidi. Anafunua mambo ambayo yamefichika zaidi, mambo ambayo wengine wale ambao maybe wameota, wamesahau, anafunulia wale ambao ni wake, hata si kwa ndoto. Anafunua mambo ambayo yamefichika kwa wale ambao anatembea na wao. He reveals his deep secrets. He knows what is darkness. Kile ambacho kiko kwa giza, kile ambacho kimefichika, Bwana anakijua. Na anasema maandiko inaendelea kusema he knows what is darkness and light dwells in him. Mwangaza unakaa ndani yake. Na anasema I thank God, I thank thee and praise thee, O Lord God of my father, God of my fathers, hey, who has given me wisdom and mighty, and has made me and has made known unto me What we desired of thee. Sikia hiyo statement. Anamshukuru Bwana kwa hiki na anasema sababu you made me desire, you've made me know what I desired of thee. Umenifanya nijue kile ambacho nilikuomba unisaidie nijue. Umenifanya nijue kile ambacho nilitamani. Umenitendea kile ambacho ilikuwa ni maombi yangu. Umenijibu kile ambacho nilikuwa natamani kupokea. Naomba hii mwezi na siku ya leo ukaseme, Bwana umenipea kile ambacho nimekuomba. Umenijibu kilio changu. Umenijibu kile ambacho niliomba. Si kile nimepokea kinafanana. Exactly kile ambacho umeomba, kile ambacho ni matumaini ya moyo wako, Bwana akakupea kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Bwana amefunuliwa na Mungu na hana shaka. Si yeye ameota ndoto, lakini vile Bwana amefunua, anashukuru mia kwa mia kwa sababu anajua iko exactly kile ameomba. Amini sababu hata amemwambia mfalme akasema yeye ndio. Anashukuru Mungu with certainty, with great assurance kwamba kile ambacho nimepokea hicho ndicho mfalme ameota, na nikisema atasema ndio, si kubahatisha. Na kwa hivyo anamshukuru Mungu under that knowledge. Nasema, for thou hast now made known unto us the king's matter. Na kutoka pale baada ya kushukuru, wajua hiyo inatufundisha nini? Jinsi ya kumalizia maombi yako. Kila mara ukiomba, ukimaliza maombi usimalize na uende. Enda ukishukuru Bwana, kwa maana as you pray you received. Amen. As you pray umeamini na unapokea, na kisha unamalizia maombi yako na shukrani. Na maandiko inasema akamwendea yule ambaye alikuwa anahusika kwa mfalme, akamwambia kwamba hahitaji kuwaua hao ambao ni wise men. Hao mamajusi wasiuliwe, hao watu ambao ni wasiuliwe, wahifadhike. Naomba Bwana hata wewe kupitia kwako utahifadhi watu wengi, hata wengine ambao ni waovu, they are potential candidates for the kingdom of God. Watahifadhika sababu ya imani yako. Amen. Hallelujah. Akasema destroy them not. Na akasema nimepata tafsiri kile ambacho anataka. Na maandiko yanasema akapelekwa mbele za mfalme kwa wepesi na akatoa tafsiri mbele za mfalme. Lakini napenda vile atafsiri. Alimwambia mfalme, hii jambo ambalo na tafsiri hapa, hakuna mwanadamu anaweza akaifahamu isipokuwa afunuliwe na Mungu. Na akaendelea kumwelezea, akamwelezea ndoto yake yote vile ilikuwa, na akaitafsiri. Na mfalme akaridhika, akasema vile umesema, umeisema kweli. Sasa nikuonyeshe jambo. Acha turudi hapa kwa hii verse, anasema he changes times and season. Anabadilisha majira na nyakati. As long as ndoto ilikuwa inahusu mfalme na kuondoka na yale ambayo yatafanyika, yalikuwa pia ni majira ya watu ambao walikuwa wamefichika watokezee, kama Danieli, Meshach, Shadrach, Abednego. Ilikuwa ni majira yao pia kuinuliwa. Ilikuwa ni majira yao ijulikane kuna Mungu ambaye anainua watu. Sema amen.
Amen.
Na hivyo ndio nimekuja kukuambia kwamba huu mwezi na huu mwaka ni majira yako ya Bwana kubadilisha majira yako. Yale mengine umeona yamepita, lakini haya majira hayatakupita, utamuona Bwana. Nasema huu mwezi ukamuone Bwana kwa njia ya ukuu, akabadilisha mambo yako kwa wema wako, kwa uwezo wake mkuu.
Amen.
Mfalme alikuwa anajua the wise men, lakini waliposhindwa akajua kuna Mungu mwenye uwezo. Huyu Danieli hata wakampea jina, wakamuita Belteshazzar, wakamuita mkuu, akapewa cheo, akafanyika mkuu wao ambao ni magician, akafanyika mkuu wao wengine ambao ni watu walikuwa wanaongoza kwa ufalme kwa mambo ya special matters wakitumia nguvu za giza, akafanywa mkuu wao kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, kwa sababu Bwana alimuinua zaidi. Sasa nikuambie jambo, watu wanaweza wakakuinua, lakini ukiinuliwa na Mungu atakuinua zaidi. Amen. Kile ambacho unahitaji si kila wakati kukimbiza watu, nitendee, nitendee. Kwanza itafute ufalme wa Mungu kwanza. Kwanza engage mbingu, omba mpaka Bwana akuinue zaidi. Bwana akikuinua, wanadamu hawataweza kukuzuia. Wanaweza wakajaribu, lakini time is limited. Sema amen.
Amen.
Ukiomba kwa bidii, system haikuwa na nafasi hawa, lakini Mungu mwenyewe anajua kutuma ndoto. Napenda vile anasema hapo Danieli, anasema wakati mfalme ulikuwa tu kwa ziara zako, mawazo yalipita kwa kichwa chako. Nikwambie jambo lolote likianza linaanza kwa mawazo, ni wazo linakuja kwa kichwa chako. Hata hiyo ndoto haikujangi kama na miguu, ni wazo tu linapita, linaanza kuumba picha, linaumba picha. Alafu wengine wanaweza wakasahau, wengine wanaweza kumbuka. Na akamwambia wazo ilikuja, na akaanza kumuonyesha hiyo wazo. Huyu mtu ni nini alijua, ama ni nini ambacho alikuwa nacho ambacho kilifanya aweze kujua mawazo ambayo ilikuja kwa mtu? Maombi ya umoja wa wapendwa wakiwa pamoja. Amen. Naomba Bwana atatusaidia. Enda na ufunuo kwamba Bwana huu mwaka atakutendea mambo makuu. Na si mwaka, siku ya leo na huu mwezi, enda na imani kwamba itakuwa tofauti kwa maisha yako. Kile ambacho umengojea, mwambie Bwana, wewe hapo unabadilisha nyakati na majira, ubadilishe kwa maisha yako, naye Bwana atakutendea. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ubadilishaye majira na nyakati, ukabadilisha kwa wema wangu, ukabadilisha leo kwa wema wangu, katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo nimengojea muda mrefu yakafanyika kwa wepesi siku ya leo na huu mwezi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, naomba neno lako likazae mafungu 100 na jina lako likatukuke milele. Imani ikainuke, katupe umoja na kuomba pamoja Bwana, tukaone baraka ambazo zimeamrishwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa, paybill 991070, account ni 2A Nyali West. Inua hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina lako la Yesu Kristo naomba bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Bwana, kapanue mipaka yetu, nasi tukaone jambo la kufurahi. Natangaza siku ya leo ikawe ni siku ya mabadiliko makuu. Natangaza huu mwezi wa pili ukawe ni mwezi wa mabadiliko makuu, ukatende yale wewe peke yako unaweza ukatenda, ukafunue yale ambayo yamekuwa gizani. Hakuna Bwana mipango ya giza ambayo itatupata pasi kujua. Yote itafanyika kuwa si kitu na jina lako likatukuke. Kupa sifa, tangaza biashara zikanawiri. Tangaza Bwana, hakuna hata mteja mmoja ataondoshwa. Milango yote ya kufunguka funguke leo kwa utukufu wa jina lako. Bariki matoleo yetu Bwana, panue mipaka ya watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki.